Dhidi ya Yanga na pengine kutoka hapo pengine semifinali na fainali. Tuambie wewe kama kinara wa wachezaji, azimio lako kuu ni nini katika hili mashindano?
Kwanza ni ku correct mistake ile tulifanya last time. Kutoka game ya kwanza. Tunataka kutry to make sure tumepiga hiyo step next ambayo ni semifinals. Tukisukumana poa kama team, najua tutafika hapo. Yeah.
Wewe kama mchezaji wa kimataifa ungesikia vipi kwa timu yako ikapata fursa ya kucheza ama kualika Everton huko Kenya?
Inaweza kuwa motivation kubwa sana na ni opportunity kwa wale wachezaji wengine wako kwa team. Unaweza cheza vizuri hapo ukapata opportunity ya kuenda huko ama ukapata chance ingine mzuri kuliko ile uko nayo hapo Kenya. Yeah.
Na ukiangalia mwaka jana mliweza kutoka katika quarter finali, lakini ule uzoefu mlipata pale umeweza kuwasaidia kushinda Shield na kushinda pengine na kuweza kucheza mechi za kimataifa dhidi katika kombe la Confederations Cup. Tuambie kwa kama mchezaji, ni muhimu gani wa kucheza katika mashindano kama haya ya SportPesa Cup?
Ni muhimu sana kucheza tournament kama hii. Kwanza unapatana na wazoefu kukushinda. Team zile zimezoea, zimekuwa kwa hizi ligi sana kutushinda. So tukicheza nao tunapata more experience, tunakuwa na yani tunaweza funga zile team zingine ziko chini yetu, tunakuwa wazoefu pia sisi.
La mwisho, ni nini unawaahidi mashabiki wa Sharks huko nyumbani?
Naweza waahidi tu results. Hakuna kitu ingine tunaweza wapea kando na results.
Shukran sana, karibu.
Karibu.
Asante. Jitambulishe na unacheza kiungo gani katika timu ya Kariobangi Sharks?
Okay, mi ni naitwa Eric Kapaito na mi ni striker Kariobangi Sharks.
Mwaka jana uliweza kuwa mfungaji bora katika ligi ya Kenya, na mwaka huu, msimu huu pengine majeraha kidogo, lakini sasa umerudi. Unaahidi wa Tanzania vipi vile umekuja hapa sasa?
Vile tumetoka tu Kenya tumekuja kucheza game poa, kuwin hiyo cup. Ukiangalia ni second time yetu na I believe kutokana na last season venye tulicheza, I believe tumepata lesson poa sana, so tumekuja leo lazima tushinde hii cup. Hiyo ndio tunataka kwa wachezaji.
Hapa Tanzania unakutana na mastraika wengine wakali, Kagere, Oliech. Tuambie wewe kama Eric, unatarajia kushindana vipi na hao wenzako vikosi?
Mi yangu tu ni kucheza game yangu kama kawaida. Sina pressure yoyote kutoka kwa mtu ama ma striker wengine. Kazi yangu tu ni kucheza tu ile game nimezoea.
Asante sana na karibu.
Na sana nashukuru.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.